Kama ambavyo nimetambulishwa, naitwa Yahya Mohammed Mkazuzu, mratibu wa michuano ya Ndondo Cup 2023. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mchezo wa kesho ambao utakuwa ni mchezo wetu wa fainali. Tunasema mchezo nambari 63 wa michuano ya Ndondo Cup 2023 ambayo ilikwenda na kauli mbiu Famasiala nini. Maandalizi kimsingi ya mchezo yapo vizuri, yapo hatua za mwisho kabisa kuelekea mchezo wa hapo kesho ambapo utazikutanisha timu ya Kibangu Rangers. Hawa watakuwa ni wenyeji wa mchezo huo dhidi ya Madenge FC. Kama tunafahamu Kibangu Rangers wao pamoja na kwamba watakuja kuzungumzia, lakini wao ni mara yao ya kwanza wanafika katika hatua hii ya fainali, lakini Madenge FC wao ni mabingwa watetezi, walikuwa mabingwa msimu uliopita, mwaka huu pia wamefanikiwa kuingia katika hatua ya fainali. Tunafahamu historia ya michuano ya Ndondo Cup haijawahi kutokea timu ikachukua kombe hili mara mbili, japo tuna historia ya timu moja kucheza fainali mbili ambazo zote ilipoteza, ambayo ilikuwa ni Kauzu FC ndio anashika rekodi hiyo, lakini kuchukua mara mbili haijawahi kutokea na kucheza fainali mara mbili Madenge wanakwenda kuweka rekodi hiyo. Kwenye mchezo wa kesho, mgeni rasmi atakuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, maarufu tunamfahamu kama Mwana FA. Yeye ndo ambaye atakuwa mgeni rasmi katika mchezo wetu wa kesho wa fainali, mchezo ambao tunataraji utaanza majira ya saa 9 kwa sababu tunafahamu fainali na mambo mengi. Kwa hiyo mchezo huo unatarajiwa kuanza majira ya saa 9. Lakini mbali na mgeni rasmi, kama tunafahamu hii ni fainali, inahitaji kuwa na burudani. Tutakuwa na burudani kutoka kwa msanii anaitwa Sholo Mwamba. Huyu ni msanii wa Singeli, yeye atatupa burudani hapa wakati wa mapumziko ya mchezo. Na Sholo Mwamba, kama watu haujui, asilimia 80 ya mechi za Ndondo Cup yeye amekuwa pia ni shabiki, amekuwepo uwanjani kwenye mechi nyingi, karibu misimu yote 10 yeye amekuwepo. Sholo Mwamba yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kutunga nyimbo ya Ndondo Cup mwaka 2014 wakati michuano hii inaanzishwa. Kipindi hicho akiwa na Manifongo bado wanatengeneza kundi moja kabla baadaye hawajatengamana. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana historia kubwa na hii michuano, na mwaka jana yeye alitengeneza timu yake ambayo ilikuwa inaitwa Tandale Road, akaingiza kwenye mashindano, japo haikufanikiwa kufanya vizuri sana, ikaishia kwenye hatua ya makundi, hapo ambapo yeye akaamua na yeye kususia kuja kwenye mechi. Kwa hiyo hakuja kwenye mechi zingine zozote za Ndondo Cup, na hata tulipompa dili la kuja kuperform mwaka jana alikataa, kwa sababu akasema timu yake imetolewa, yeye hawezi kuperform. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana historia kubwa na michuano ya Ndondo Cup, na sisi kwa heshima ya mwaka wa 10 wa michuano hii tukasema tumpe heshima hiyo Sholo Mwamba kuja kutumbuiza kwenye fainali ya Ndondo Cup. Tungeweza kutafuta wasanii wengi, lakini tukasema hapana, tumpe tu heshima yeye peke yake kwa sababu ana historia na michuano hii. Kwa hiyo kwenye upande wa burudani tutakuwepo na Sholo Mwamba. Tayari kwenye upande wa viingilio tulishatangaza viingilio vya mchezo wa fainali itakuwa ni shilingi 3,000 na mageti yatafunguliwa mapema tu kuanzia saa 6 mchana, mageti yatakuwa wazi. Kwa hiyo mashabiki tunawaomba ambao wamepanga ama wanapanga kuja kwenye mchezo wa fainali basi wafike mapema. Tunafahamu shawahi kutokea hapa ikafikia mahali mamlaka za usalama zikasema bwana, inatosha, mageti yafungwe. Kwa hiyo tukifika mapema, kwa sababu na mchezo pia unaanza mapema. Lakini tu mbali ya performance ya Sholo Mwamba, burudani zingine zitaendelea kwa maana tunavyofahamu Ndondo Cup kuanzia mapema tu kutakuwa kuna burudani ya muziki hapa. DJ Feru kutoka Clouds FM atakuwepo hapa kutoa burudani kuanzia mwanzo. Maandalizi mengine yapo tayari kama ambavyo mnaona hapa uwanjani, maandalizi yanaendelea kwa maana ya branding na kila kitu. Lakini pia kuna zawadi ambazo zitakuwepo, zile tunasema za kushtukiza ama za kupangwa. Tunafahamu tupo na wadhamini wetu CRDB, CRDB Bank Foundation kupitia programu yao ya Imbeju. Wao tupo nao kama ni wadhamini wa 10, na kupitia presi hii tuwashukuru sana CRDB Kuja na kutushika mkono katika msimu wetu huu wa 10. Lakini pia tupo na Asas. Hawa ni wazalishaji wa maziwa, maziwa freshi, mtindi pamoja na yogurt. Nao tumekuwa nao kwa miaka mingi, takribani huu ni mwaka wa 7 tupo na Asas, tumeendelea kuwa nao na tuendelee kuwashukuru. Mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwezesha. Kwa wale mashabiki wanajua wakiingia uwanjani, kwa wale huwa wanawahi, kuna ambao wanapata maji na kuna ambao huwa wanapata maziwa ambayo inakuwa ni free. Kwa hiyo tuwashukuru pia Asas. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwashukuru Kuambiana Investment Company Limited. Hawa tunafahamu ni mabingwa wa events, kwa maana ni wakodishaji ama watu wa huduma wa matenti, viti, kila kitu ambavyo vinahusiana na event. Wao pia tumekuwa nao kwa muda sasa, wamekuwa wakitusapoti, na sisi pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuweza kutuunga mkono. Lakini kama tunavyofahamu, mwaka huu kwetu imekuwa ni faraja kubwa sana pale ambapo Mheshimiwa Rais alipotambua uwepo wa Ndondo Cup na mchango wake katika ukuaji wa soka la Tanzania. Alitupa heshima kubwa sana pale Ikulu kwa kutambua michuano ya Ndondo Cup na akatoa ahadi ya kusapoti. Lakini kupitia tu kauli yake hiyo, kiukweli sisi tulifarijika sana na kuona kama mtu wa chini kabisa huku kile ambacho kinachofanyika rais anakifahamu. Kwetu ilikuwa ni jambo kubwa sana na ilitutia moyo, na sisi tukasema kama waandaaji basi tuna sababu kubwa ya kusapoti kile ambacho kinafanywa na mama. Tunafahamu takwimu zinaonyesha kwamba kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya vifo vya mama wajawazito na hata watoto baada ya kuzaa. Na Mheshimiwa Rais kuliona hilo alikuja na kampeni ya Emama ambayo yenyewe ilikuwa na jukumu kubwa la kumsaidia mama mjamzito kufika kwenye vituo vya afya kwa wakati, lakini pia kusaidia watoto ambao wamezaliwa. Kwa hiyo sisi tukasema kama Ndondo Cup ikiwezekana Mheshimiwa Rais angekuja na yeye angalau kwenye mechi moja ya Ndondo Cup, lakini nafikiri kutokana na majukumu na nini tutakuwa na Mwana FA ama Hamisi Mwinjuma ambaye ni waziri wa utamaduni sanaa, naibu waziri wa utamaduni sanaa na michezo, ambaye yeye ndo atakuwepo mgeni rasmi hapo kesho. Kwa hiyo niseme karibuni sana, na nyewe waandishi wa habari tuwakaribishe sana katika tukio letu la fainali ambalo litakwenda kukamilisha msimu wa 10 wa michuano hii ya Ndondo Cup. Kwa kukumbusha tu zawadi ambazo zimekwisha tangazwa kwa muda mrefu, bingwa wa michuano ya Ndondo Cup atapata milioni 25 na mshindi wa pili atapata milioni 15. Lakini kumbuka tulikuwa tumetangaza kwamba kila hatua timu inayokwenda inapata fedha. Kuanzia hatua 32 bora walikuwa wanapata shilingi 500,000, hatua inayofuata ilikuwa milioni 1, milioni 1.5 mpaka milioni 2. Kwa hiyo kwa hizi timu ambazo zimefika hatua ya fainali, kwa maana zimefanikiwa kupita hatua zote, kwa hiyo zimefanikiwa kukusanya tena kiasi cha shilingi milioni 5. Kwa hiyo bingwa kwa ujumla atapata shilingi milioni 30 na mshindi wa pili atapata shilingi milioni 20. Kwa hiyo hapa ni kuamua nani anapata milioni 10 ya ziada, kwa sababu automatic 20 kila mmoja anayo. Kwa hiyo tuzitakie maandalizi mema timu. Nafikiri tuko na viongozi wao watakuja kuzungumzia maandalizi yao, lakini tuzitakie maandalizi mema na mashabiki wao pia katika kwenda kukamilisha Ndondo Cup kwa mwaka 2023. Tunasema famasiala nini. Asante sana.
Kama alivyozungumza MC wetu wa leo kwamba mimi kwa jina naitwa Kanuti Daudi, katibu wa kamati ya mashindano ya chama cha mpira miguu mkoa wa Dar es Salaam DRFA, lakini pia ndo katibu wa mashindano ya ndondo. Mashindano yetu ya Ndondo Cup sasa huu ni msimu wake wa 10, na bahati nzuri misimu yote 10 mimi ndo katibu wa mashindano hayo. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza namshukuru Mungu kabisa kwa kuweza kunifanya niwe kiongozi wa mashindano ya ndondo na anamalizika salama. Kwa upande wetu sisi maandalizi ya mchezo wa kesho yamekamilika. Yamekamilika kwa idara zote, kuanzia ulinzi, waamuzi, maandalizi ya uwanja na maandalizi mengine yote yanayohusu mchezo wetu wa fainali ya Ndondo Cup kesho, kati ya Kibangu Rangers na Madenge. Kwa hiyo kwa umuhimu wa mchezo huo tumeamua kuwaleta waamuzi wa FIFA.
Ndo watakaochezesha mchezo huo. Mwamuzi wa kati atakuwa Ramadhani Kayoko, mwamuzi wa pembeni yani msaidizi wake atakuwa Frank Komba, na msaidizi mwingine atakuwa Sudi Lila. Mezani atakuwepo kijana wetu anaitwa Majaliwa. Naamini kwamba kwa waamuzi hao ambao watakaochezesha mchezo wetu wa kesho wa fainali, bingwa atapatikana kihalali kabisa na yule alokuwa amejiandaa vizuri na kucheza vizuri. Maana unaweza ukajiandaa vizuri alafu baadaye uwanjani pia ukapotea, lakini aliyejiandaa vizuri na kucheza vizuri na pia mwenye bahati, kwa sababu mambo mengine nayo yanahitaji bahati. Na kimsingi kama DRFA ambaye tunasimamia mpira kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, tunasema wapenzi waje, wasiwe na wasiwasi, usalama upo, usalama wa mali zao pia upo, na watarudi nyumbani salama. Asanteni sana.
Sawa. Shukrani sana.
Ya kuzungumza katika kila eneo. Namba 5, masuala ya mahusiano. Mahusiano ya kimataifa yamekuwa ni mazuri na wenyewe mna ushahidi na mengi mnayasikia kutoka kwetu na mataifa mengine. Lakini pia kwenye swala la elimu, nyinyi mnajua kwamba hii nchi ilikuwa inatoa elimu bure, lakini kwa kiasi kilichokuwa kinatumika kama bilioni 20.8 kwa mwezi, lakini this time wamepanda mpaka bilioni 26. Na hii ni katika tu kuhakikisha kwamba vikwazo kwenye elimu kwa watoto wetu na sisi vijana tuweze kupata katika njia nyepesi. Kwa hiyo hizi ndo nukta 6 ambazo zinatengeneza na kusimika mizizi ya namba 6 ya Samia Suluhu. Na ndio maana unakuta hata t-shirt yangu nilovaa hapa chini kuna hashtag ambayo tunasema 6 ya Samia. Sasa ndani ya Ndondo Cup 6 ya Samia imekuja kufanya nini? Sisi tumekuja, tuna mambo takriban matano ambayo tunakuja kuyafanya hapa. Jambo la kwanza, tunakuja kushuhudia fainali ya kibabe kati ya Madenge na Kibangu. Kwa sababu tumeona burudani huko, lakini tunakuja tunaambiwa bwana kuna kitu kinaitwa power play, tunaenda kukiona kesho. Kwa hiyo tumekuja kuiona power play na naamini mama naye atakaa kuangalia power play inavyofanyika katika uwanja wa Kinesi. Lakini sehemu nyingine tumekuja kuwaunga mkono vijana wenzetu ambao wanaongoza michuano hii, akiwemo ndugu yangu hapa Yahya Mohamed Mkazuzu pamoja na David Kampista na wengine wote, akina Isa Masudi, mzee wangu mzee Kanuti, mimi namuita katibu wa muda wote huyu. Tangu nimeanza kumjua yeye ni katibu tu. Lakini pia Clouds FM kwa kuweza kufanya project kubwa kama hii ambayo imekuwa ni kiini cha wachezaji wengi na wengine wamepata mafanikio kutokea humu. Lakini sisi kwa kumuunga mkono mama na kitu ambacho tumekuja kufanya hapa kwa niaba yake, jambo la kwanza tutanunua tiketi 200. Tiketi 100 kwa ajili ya timu ya Kibangu, tiketi 100 kwa ajili ya timu ya Madenge. Na kwa taarifa ambazo zimetujia sisi hapa leo hii, wakati tupo hapa hapa tumeambiwa kwamba hizi tiketi zitaongezeka. Inawezekana tukanunua tiketi 300 kwa kila timu. Kwa hiyo tunajua kwamba tumeambiwa kwamba tiketi zinaongezeka. Lakini za kwanza za awali ambazo tumekuja nazo ni 100. Lakini tutakuja hapa kununua tiketi 600, 300 kwa upande wa Kibangu na 300 kwa upande wa Madenge. Kwa hiyo hilo zoezi lingine tutalifanya kesho asubuhi. Kama waandishi mtakuwa tayari, basi tunapokuja kulikamilisha hilo la tiketi zingine 400, basi tutakuwa pamoja. Lakini jueni tu kwamba tiketi 200 zitalipiwa, tayari zishalipiwa, lakini pia tiketi nyingine 400 zitakuja kulipiwa hapo baadaye na kesho tutakabidhi rasmi. Lakini moja kati ya mambo hayo ambayo tunakwenda kuyafanya katika huu mchezo, kuna matukio makubwa. Tukio moja wapo kumpata bingwa, lakini pia kumpata mshindi wa pili, kwa sababu naye aliyekosea naye inawezekana kama amekusudia kukosea. Unaona? Lakini bingwa hapatikani bila goli kufungwa, na tumeshuhudia kwamba kwenye michezo mingi mama amekuwa akitoa hela milioni 5, milioni 10 ya kununua goli la mama. Katika mchezo huu sisi kama vijana tunaomwakilisha rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tupo hapa na kuna shilingi 500,000 ya mama itatoka kwa mtu ambaye anafunga goli la ushindi wa fainali. Kwa hiyo ina maana kama mechi itakuwa na magoli 5-0, goli la 5 litakuwa ni shilingi, lina thamani ya shilingi ngapi? 500,000. Kama goli litakuwa 1-0 itakuwa ndio vizuri, basi itakuwa ni goli ambalo limenunuliwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa shilingi 500,000. Kwa hiyo goli la mama lipo ndani ya Ndondo Cup. Kama tutaenda kwenye hatua ya penalty, penalty ya mwisho ambayo inatoa ushindi, Hilo goli litanunuliwa kwa shilingi ngapi? 500,000. Lakini kingine ambacho ni surprise nimekuja nacho hapa baada ya kujadiliana kwa kina, tulivyoona kwamba hii vibe yake hapa tumeipokea vizuri na sisi tunaona kwamba imetupokea vizuri, tutaongeza zawadi. Tumeambiwa mshindi anapata milioni 10, Milioni 30 mshindi.
Milioni 30 kwa ujumla.
Sisi tutaongeza zawadi kwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili, na kiasi ambacho tutakitoa hakitopungua shilingi milioni 1. Kwa hiyo hiyo yote ni katika jitihada za Mheshimiwa Rais kuunga mkono michuano hii ya Ndondo Cup kwa vijana wenzetu, na sisi kama vijana tunamuunga mkono mama. Tumeona kwamba tuje kulisemea hilo hapa na tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunacheza fainali salama na inaisha salama. Lakini kwa muda huu mimi nadhani haya ni kukabidhi kwanza mzigo wa tiketi 200 za awali.
Mambo ya mpunga.
Sababu tiketi hapa zinauzwa kiwanjani, kwa hiyo sisi tunatoa mpunga huu. Asanteni jamani.
Bwana, shukrani sana.